Tunashinda na mpira tunacheza. Hizo habari zingine tumwachie kocha, yeye atalifanyia kazi.
Tuliona mmempokea Makambo, Heritier Makambo kwa mapokezi makubwa na akiingia uwanjani tunaona mnamfurahia sana, lakini tunaona kile ambacho wananchi mnakitaka kama mabao mengi ama magoli mengi tunaona hamjapata bado. Pengine ni kitu gani ambacho mnaweza kukisema?
Yule ana timu zake dada, yaani ana timu zake. Akija watu ambao anawataka Makambo huyu atafunga 3, 4, 5 mchezo mmoja. Kwa hiyo ni swala la muda.
Kwa timu gani?
Ndugu wanajulikana makolo. Yaani hao tumewaweka akiba. Mayele mnamwona hafungi, sio anafunga goli moja. Akija Kolo atafunga 5. Yaani akijilengesha Kolo lazima apigwe na Mayele. Na uwaga magoli yake ya hasira. Yaani atakufunga goli utaenda kulia nyumbani. Magoli yake waga hayanaga mchezo.
Kuna kitu gani ambacho ungependa kuambia watani zako?
Wakae kwa kutulia, hii ndo Yanga. Yanga mipasi, Yanga burudani, pasi kama zote yani. Yaani unajua mpaka tunavimba yani. Yaani unatoka uwanjani unafurahia burudani. Mimi hapa nyumbani siendi kula saizi. Nishashiba toka uwanjani burudani huko biliani kama lote.
Tunakumbuka msimu uliopita mlianza hivi hivi kwa kupata ushindi, lakini msimu huu mambo yamekuwa hivi hivi, mnapata ushindi. Hamna hofu yoyote kwamba pengine kuanzia hapo raundi ya pili mnaweza mkawa?
This is 2021. You know? This is 2021. Yanga imebadilika. Yaani ukitaka kuona Yanga imebadilika, angalia hata mpira unaocheza Yanga. Sio mpira wa kibongo bongo ndugu yangu, sema unabutua butua mipasi kama ya Simba juu watu wanagombaniana kwa hapana. Pasi zina
Lakini ushindi wa bao moja mbele ya JKU ilikuwa ni timu labda nyepesi sana ama ngumu sana kwenu?
Sio timu nyepesi wala ni ngumu sana. Cha msingi sisi tulikuwa tunataka tuwa nani wachezaji wetu kwanza ili wasikae tu kwa nani. Hii ni mechi ya majaribio, nani ni mechi ya majaribio tu ya kawaida. Au sio? Kushinda bao moja au kuto kufunga hiyo ni kawaida, lakini kwenye ligi hapo yani tunasema kwamba kazi inakuja nzuri tu.
Mchezo unaofuata unafahamu ni pengine mnakutana na nani?
Tunacheza na KMC uwanja wa Majimaji Songea. Nao naomba wakae mkao wa kula. Kule ndo wataanza kufungwa kwa kuanzia goli 3 kwenda mbele. Na tunaomba kabisa mashabiki wa Simba, yani kwa sasa hivi naona kama anaanza kunenepa vile. Mimi naona tu ligi ianze ili shida zao tuziendelee tena kama pale pale zilivyokuwa toka mwanzo. Huelewi rafiki yangu? Makolo sasa hivi hawako sawa yani. Makolo hawako sawa. Yani kwanza kwa sasa hivi naona siku mbili tatu wamenenepa. Yani ikishaanza ligi tena wanakonda. Yani lazima wakonde, lazima wakonde. Shughuli yao inafika pale pale tu.
Yupo hapa na kusikia, pengine ungependa kumwambia nini?
Ana issue ya kuongea yoyote yani. Ana la kuongea.
Niambia sina issue ya kuongea. Ushindi wa leo ni ushindi mwembamba ambao ukiangalia hata ile timu iliyocheza nao ni timu ambayo ni ya kawaida sana.
Ana.
Na mimi si kuja kwangu kuangalia nilikuwa nategemea kabisa pengine Yanga angeshinda kuanzia 3. Lakini bado kigoli kimoja, afu goli lenyewe bado la bahati nasibu. Kwa hiyo inadhihirisha wazi kabisa kwamba bado watani zetu bado hawapo vizuri. Na mimi nawahakikishia msimu huu wa ligi kuu, msimu huu tunabeba tena, tuache salama. Kwa timu hiyo ya kwako, hatuache salama.
Huwezi. Ngoja, yani kwa sasa hivi msimu huu huwezi kuchukua. Kwa sababu gani? Ulianza na hii hapa. Umeona hii? Hii ni ngao ya jamii. Tukakupiga goli moja. Mpaka sasa hivi bado tunaendelea na goli moja, lakini ushindi uko pale pale. Yaani hakuna kusema kwamba tunatoka suluhu. Sasa hivi ni kushinda. Sema cha msingi tu tunaongeza saizi magoli, idadi ya magoli itakuwa nyingi zaidi.
Tutapeleka namba za simu. Kuanzia lini utaanza kuongeza idadi ya magoli wewe?
Kuanzia nakwambia mechi.
Kuanzia lini?
Nimwambie hapa rafiki yangu engineer. Msimu huu mwakani mimi na haki ya Mungu na kuapia wachezaji 9 wa Yanga hawatabaki katika msimu huu. Waarabu wana fedha, watachukua wachezaji, waite kikosi mapema kingine kwa sababu Libangala hatabaki, Diala hatabaki, Makambo hatabaki. Mimi na haki ya Mungu na kuapia wakibaki wale mimi naacha kushabikia Yanga. Unajua kwa sababu gani? Wale wachezaji kweli, yani engineer ameleta wachezaji kweli. Wale ni wachezaji kweli, sio wachezaji wa mkopo, wachezaji kweli kweli kweli. Waarabu wanatoa macho katika wale watu mzee. Usifanye masiala mzee. Mimi nakwambia ukweli. Yaani wale wachezaji ni wachezaji kweli, msimu huu tumeleta wachezaji. Ndio maana hata mimi nimeangalia jamaa wa KU. Nimwambia ndugu zangu ni JKU, hii jezi ndio imewaponza. Yaani Yanga kuna kitu chekundu tu wanabadilika na kwa majini. Yaani kitu chekundu wanachukia kitu chochote duniani. Yaani kwa kitu chekundu wanamuona kama Simba wanamlarua. Ndio kichafuata JKU leo. Kwa maana yake nataka tuambie KMC tukutane Songea. Na mkitoka KMC Songea basi hamtashuka ligi kuu mpaka nitakufa. Yaani Songea KMC wakitoka hawatashuka ligi kuu tena daraja katika miaka yao yote. Kwa
Yanga mmekuwa na ahadi nyingi sana, pengine hizi ahadi tunaziona kuna muda mnafunga kweli na hamzitimizi. Hebu waambie mashabiki wanaokutazama.
niambie wewe hadi gani mimi ambayo nimetoa sija kutimiza?
Nilisema hapa mimi nikifungwa nitavua nguo, nitatembea uchi hapa kwa jamii. Nilifungwa? Niliweka hapa roho nyinyi waandishi mko kwa siniweka roho hapa, nilifungwa?
Hujafungwa blaza.
Yaani uniambie niliweka roho kwa ajili ya Yanga, sikuweka roho kwa ajili ya Yanga tukafunga goli moja bila goli la Mauya. Leo nimesema hivi, mimi nikifungwa mashabiki wa Simba atoe roho. Hapa sikujua taifa nikapiga goli moja bila. Wote walikimbia hapa. Ni nani alibaki hapa uwanjani? Nikaondoka na roho yangu kwa maana yake mimi jambo nikisema mimi ni nabii ujue. Sikusema hapa, mimi hapa sikusema kwa baada ya Jumatatu Mo Dewji atajiuzuru uongozi wa Simba. Hajajiuzuru.
Ulisema mwalimu.
Kwa maana yake mimi ni mtoto, mimi mtoto wa kwanza, mimi maana yake ni nabii mtarajiwa.
Watani zenu Simba wanasema kwamba magoli mnaofunga sasa hivi ni
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.